Uhali gani wewe mwanafamilia wa michezo? Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa kuichagua na asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea weekend hii hapa kuanzia siku hii ya leo ya Ijumaa mpaka siku ya kesho ya Jumamosi, ambapo kwa Tanzania kama tunavyofahamu ya kuwa tunazo timu mbili, Mnyama Simba pamoja na Young Africans, wote wakiwa wanaenda kukamilisha ratiba za hatua hiyo ya makundi. Tuachane na Simba ambaye hapo kesho yeye atakuwa anaitafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Tumzungumzie Young Africans ambaye hii leo yeye atakuwa na kibarua kule nchini Misri dhidi ya wababe na mabingwa kutokea hapo nchini Misri, Al Ahly. Huu ni moja ya mchezo ambao ni wa muhimu kwa Young Africans, kwani tunafahamu ya kuwa tayari walishafuzu katika hatua ya robo finali, lakini ni mchezo ambao endapo Young Africans wataweza kushinda, basi wataweza kuongoza kundi hilo, lakini pia watakuwa na faida mbili. Moja, katika hatua ya robo finali Young Africans watakuwa na faida ya kukutana na timu ambazo ziliishia nafasi ya pili katika hatua ya makundi, lakini pili, Young Africans watakuwa na faida katika hatua ya robo finali kuanzia katika uwanja wa ugenini kisha kumalizia katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni wao tu kuweza kuamua hii leo katika mchezo wao wa mwisho kuweza kupata ushindi ili kuweza kuzipata faida hizo mbili. Lakini ukiachana na story ya mchezo wa leo, hapo jana kulikuwa na story nyingine kutoka kwa rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said, ambaye aliweza kunukuliwa alipokuwa akizungumza na media ya Al Ahly kuwa fainali ya ligi mabingwa barani Afrika msimu huu anawaona Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa hii ni moja ya kauli ambayo kwa namna moja au nyingine wachambuzi wa soka hapa nchini wameichukulia kama ni mind game, lakini pia Engineer Hersi ameweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kupunguza pressure kwa wachezaji wake wa kikosi cha Young Africans na hasa kuelekea katika hatua ya robo fainali. Lakini kwa namna moja nyingine wadau wa soka wanaeleza ya kuwa sio kweli kwamba Young Africans hawahitaji kuweza kufika katika hatua ya robo fainali, lakini kauli hiyo ya Engineer Hersi ni sehemu kubwa sana ya kuweza kumpa heshima mpinzani wake Al Ahly ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo. Sasa leo ngoja tuone itakuwaje Al Ahly dhidi ya Young Africans majira ya saa 1 kamili za usiku pale nchini Misri. Hii itakuwa ni vita ya nafasi ya kwanza, Young Africans wakiweza kuitafuta katika kundi hilo. Ebana, mimi niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu usiache kusubscribe.